إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله العظيم من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله منا وإياكم من عذاب النار. عباد الله، إن لله تبارك وتعالى في أيام دهرنا نفحات، ومن ضمن نفحاته ما نتمتع به الآن في هذا الشهر المضافة إلى الله تبارك وتعالى، شهر الله المحرم. يقول ربنا تبارك وتعالى في محكم التنزيل: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم. الأربعة الحرم نفحة من نفحات ربنا. فسره النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم فيما رواه الإمام مسلم من حديث أبي بكرة نفيع بن الحارث قال عليه الصلاة والسلام: السنة 12 منها 4 حرم، 3 متواليات، ذو القعدة وذو الحجة ومحرم ورجب مضر الذي بين جمادى، إلى آخر الحديث. فهذه الأشهر الحرم نفحة من نفحات ربنا. عباد الله، الله تبارك وتعالى kwa waja wake amewapatia ofa mbalimbali. Ofa hizi kama wanavyotuambia ulama huja kwa waja zikiwa zinaashiria mambo fulani. Miongoni mwa mambo ambayo huashiriwa ndani ya ofa za Allah tabaraka wa taala ni maghfiratu dhunub. Allah subhanahu wa ta'ala anatuletea hizi ofa ili atusamehe madhambi yetu. Bali kadhalik nafahatun liraf'i darajat, aleta hizi ofa Allah tabaraka wa taala kwa lengo la kutupandisha daraja sisi, daraja zetu peponi ziwe za juu. Kadhalik ibara an an-najati min an-nar, Allah anatuletea hizi ofa ili atuepushe na moto wa jahannam. Sasa miongoni mwa hizi ofa ni hizi ambazo amezitaja Allah tabaraka wa taala ndani ya sura At-Tauba aliposema idadi ya miezi mbele yake Allah tabaraka wa taala ni miezi 12. Katika hiyo miezi 12 kuna miezi minne mitakatifu. Mtume wetu alayhi salatu wassalam, kwa kuwa Qur'an yafasiriwa na Qur'an, ama Qur'an yafasiriwa na hadithi za Mtume alayhi salatu wassalam, Mtume akatubainishia hizi miezi ni gani. Atuambia inna zamana qad istadara ka hay'atihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ard, huu wakati wazunguka kama vile Allah tabaraka wa taala alivyoumba katika duara yake. Haiwezi kuingia mwezi wa Muharram kabla haujapita mwezi wa Dhulhijja. Lazima mahesabu ya Allah tabaraka wa taala yende kama alivyopangiliwa katika mwaka. Miongoni mwa mahesabu ya Allah tabaraka wa taala ni kwamba mwaka una miezi 12, lakini katika hii miezi 12 Allah akatuwekea ndani yake miezi minne mitakatifu. Mtume akaibainisha Dhulqa'da ishapita, wa Dhulhijja tayari kushapita, wa Muharram na mwezi wa Muharram ambao sahihi tuko ndani yake, na kadhalika mwezi wa Rajab. Hii miezi kila mmoja iko na sifa zake. Kila mmoja Allah tabaraka wa taala ndani yake ameweka mambo ambayo mja akiyafanya yuwazidi daraja yake mbele ya Allah tabaraka wa taala. Mja akiyafanya husamehewa madhambi yake. Mja akiyafanya aingizwa peponi na anawekwa mbali na moto wa Jahannam. Dhulhijja uko na miza yake kwa hikma ya Allah tabaraka wa taala. Lakini kadhalika mwezi huu ambao tuko ndani yake, ambao ni ofa katika ofa za Allah tabaraka wa taala, nao pia uko na sifa miongoni mwa sifa ambazo Allah tabaraka wa taala amepea. Miongoni mwa mambo mazuri na ofa zilizomo ndani ya mwezi huu wa Muharram, jambo la kwanza kabla ya ofa ya mwezi huu, mafundisho ya Allah tabaraka wa taala kwa miezi yote alitoa tambihi, asema fala tadhlimu fihinna anfusakum, musidhulumu nafsi zenu enyi waja wangu ndani ya hii miezi. Hii ni message Allah tabaraka wa taala anaituma kwa waja wake kwamba pamoja na maovu mnayoyafanya waja wangu, pamoja na makosa mlionayo, nyoyo zenu zimejaa madhambi, mumejaa dhulma baina yenu, na waletea nyinyi hii misimu ya kheri ili iwe ni sababu ya kuwafutia madhambi yenu, iwe ni sababu ya kuwaingiza katika pepo yangu, iwe ni sababu ya kuwaweka mbali na moto wangu. Falidhalik Allah ajua kuwa waja wake watakosea, kama anavyoeleza Mtume alayhi salatu wassalam, kullu ibn adam khata, kila binadamu ni mwingi wa makosa. Khata, Mtume anatumia neno khata, mwingi wa makosa, mwingi wa makosa, mubalagha. Lakini Mtume akasema wa khairul khata'ina at-tawwab, wale wabora ambao wanakosea ni yule ambaye kwamba akikosea anafanya tauba. Kweli tumfanya makosa katika miezi mingine, lakini Allah anatuhurumia sisi, lianna Allah tabaraka wa taala arhamu bina min ummahatina, Allah anatuonea huruma sisi kuliko hata mama zetu. Walihadha Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu asema, law khuyirtu yawm alqiyama, law nikapewa khiyari yawm alqiyama baina an yuhasibani rabbi au yuhasibani ummi, ni nani anipatie mahesabu yangu yawm alqiyama? Ni nani ambaye kwamba atanifanyia mahesabu yawm alqiyama? Je, ni mamangu ama ni Mola wangu? Lakhtartu an yuhasibani rabbi, ningechagua Mola wangu ndo anihesabu yawm alqiyama. Tukubaliana sote hivi, mama anamuona kijana wake yuko na makosa, lakini kuna moto mkali anamuona, anaweza kumuingiza motoni mwanaye? La. Lakini pamoja na hivyo, huruma alionayo mama kwa mwanawe haiwezi kufikia huruma ya Allah tabaraka wa taala kwa waja wake. Walihadha qala law khuyirtu an yuhasibani ummi au yuhasibani rabbi lakhtartu an yuhasibani rabbi, lianna rabbi arhamu bi min ummi. Falidhalika huruma ya Allah akatuletea hizi ofa, akatwambia waja wangu, na makosa yenu mlionayo, hii ni misimu nimeileta, musafishe nyoyo zenu. Alam yani lilladhina amanu an takhshaa qulubuhum lidhikrillah, hivi haijafikia sasa wakati kwa wale waja wa Allah tabaraka wa taala nyoyo zao ikawa na hofu kwa kumtaja Allah tabaraka wa taala, pale akiangalia madhambi alomuasi Allah tabaraka wa taala wakati wote, kila mmoja yuko na madhambi yake anayajua mwenyewe. Akifikiria mja haya mambo, Akaona kwamba Allah tabaraka wa taala amemletea ofa. Sasa ofa lengo lake ni kwamba msamehe. Falidhalika hizi mawasimu alkhairat ambayo ikiwemo hii miezi minne mitakatifu ni sehemu ya sisi kurejea kwa Mola wetu. Allah akatukataza kufanya dhulma, na dhulma ulama wanatuambia ziko na marati na ziko na anwa. Aina ya kwanza mbaya ya dhulma ambayo la tafaluha ayuha almuslim, haifai uifanye ewe Muislam, dhulmatu shirk. Allah anasema inna shirka la dhulmun adhim, shirki ni dhulma nzito sana, kwa sababu man mata wa huwa mushrikun, yoyote ambaye kwamba atakufa akiwa ni mshirikina, huyo mtu asahau kuingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Allah sema inna Allah la yaghfiru an yushraka bih, sawa ikawa ni shirki ya maneno ama shirki ya vitendo, shirki ya i'tiqad, zote Muislamu ajiepushe na shirki. Bali istinbat ajiba ya ulama watuambia, pengine tukitaja shirki mtu atasema mimi siwezi kufanya shirki, sijawahi kwenda kwa mchawi, sijawahi kwenda kwa kuhani, sijawahi kwenda kwa fulani na kadhaa na kadhaa, sijawahi kutumia majini. Naam, kuna shirki hasa wewe waifanya, ima ikawa ni shirki ndogo ama ikawa ni shirki kubwa. Bali shirki moja miongoni mwa shirki ambayo mimi nahitaji na wewe jifikirie uko nayo ama hauna, shirki ya ittiba'u shahawat, kufata matamanio ya nafsi. Allah tabaraka wa taala sema afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa faman yahdihi min ba'di Allah afala tadhakkarun. Shirki ya kufata matamanio na kuabudu matamanio yetu. Imefika time ya sala, wewe unaangalia time, unaona bana, subiri salatu dhuhri, unakuja kuisali wakati wa asr. Umeabudu matamanio ya nafsi yako. Allah sema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, sala ina wakati maalum. Mola wako ankwambia sali time fulani, anta la tusalli fi hadha alwaqt, wa usali kwenye wakati huu. Wajiwekea wakati wako, wajiwekea ibada yako wakati utakao wewe. Allah anakwambia sali wewe sala zote, sala tano, wewe unasali sala mbili peke yake, salatu dhuhuri na salatu maghrib. Al-asri husali wewe, isha husali, salatu al-fajr anta la tusalli. Ya Abdallah, hapa waabudu matamanio ya nafsi yako, umeyafanya matamanio yako kuwa ndiyo Mola wako, na hii ni shirki, haifai uifanye ndani ya siku kama vile hizi, bali si namna hii, hata nje ya miezi kama vile hii. Ittiba'u shahawat, ittiba'u alhawa, ambao ni moja miongoni mwa madakhilu shaitan, milango ya shaitan ambayo anaifungua kuingia katika moyo wa binadamu. Mtu anakuwa anafuata matamanio yake, jambo fulani akiliona yeye sawa, sasa ndiyo yofanya. Ama mwingine yeye time yake ya sala ni aljumua mpaka aljumua, pengine msikitini tunjaa saa hiyo wakati wa aljumua, mpaka nje wasali. Watu wasema msikiti wetu ni mdogo, yafaa tuufanye ukuwe mkubwa. Sasa kumbe ni mdogo siku ya Ijumaa peke yake. Kuna washirikina wengi wanasali Ijumaa peke yake, akitoka Ijumaa khalas la yusalli. Wewe unamfanyia mzaha Allah tabaraka wa taala. Wallahi ni katika sifa ya wanafiki. Ogopa utakuja kusimamisha yawm alqiyama ukaanza kufanya i'tidhar, Allah akakwambia la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Kwa nini? Ni nani ambaye kwamba ametuamrisha sisi tusali salatu al-fajr? Allah. Ni nani alituamrisha sisi tusali salatu dhuhur? Allah tabaraka wa taala. Ni nani ambaye ametuambia tusali salatu al-asr na salatu al-maghrib na isha? Allah tabaraka wa taala. Ni nani ambaye kwamba ametuambia tusali salatu al-jumua? Ni Allah. Afatu'minuna biba'd al-kitab wa takfuruna biba'd fama jazaa'u man yaf'alu dhalika illa khizyun fil hayati ad-dunya wa yawm al-qiyamati yuradduna ila ashaddi al-'adhab wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Muamini maneno baadhi kwamba Allah mkwambia ufanye mambo fulani, wamwambia Mola wangu unaniambia ni swali swala tano, sasa mimi sitaswali swala tano, nitaswali mbili peke yake zantosha, hizo tatu takaa nazo mwenyewe, wataswali wengine. Shirk billah tabaraka wa taala.
Hii ni shirk, tibau shahawat, hii ni ibadatu alhawa, kuabudu matamanio ya nafsi. Falidhalika mja anawezekana akawa yatasawaru shirk, labda pengine kusujudia sanamu peke yake. La, anta sajadta ala hawak, umesujudia nafsi yako, na hiko ndo kumsujudia shetani, kwa sababu shetani ndo amefungua huu mlango, kisha wewe uko. Lidhalika rabbuna yaqul fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu ndani ya mwezi kama vile hii. Qultu ma sami'tum wastaghfirullah.
Unatazama Anisa TV.
Alhamdulillah ala ihsanihi, والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله الداعي إلى رضوانه. أما بعد، عباد الله، نفحات bonus za Allah subhanahu wa ta'ala. Huu mwezi wa Muharram ameiweka ndani yake moja kati ya siku za bonus, bali ya kwamba mwezi huu wote ni ofa ya Allah tabaraka wa taala. Ndani yake Allah ameweka yaum Ashura, siku ya Ashura, yaumun adhim, siku tukufu, siku ya 10 ndani ya mwezi wa Muharram, siku ambayo Allah tabaraka wa taala alimuangamiza adui mkubwa katika maadui wake, adui ambaye kwamba alisimama kwa watu na akawaambia ana rabbukumul a'la, mimi ndo mola wenu wa juu. Akawaambia alaysa li mulku misr wa hadhihi al-anhar tajri min tahti afala tubsirun. Kiumbe ambaye kwamba alifanya kibri akamdharau mtume wa Allah tabaraka wa taala, sema am ana khairun min hadha alladhi huwa mahin wala yakadu yubin falawla ulqiya alayhi aswiratun min dhahab au jaa ma'ahu almalaikatu muqtarinin fastakhaffa qaumahu faata'uhu innahum kanu qauman fasiqin. Huyu kiumbe ambaye alifanya kibri akawaambia watu wake wote kwamba mimi ndo Mungu wenu, watu wasiabudu kitu kingine, abuduni mimi peke yangu. Akajivisha vazi la uungu, akawaadhibu wana wa Israeli, akawaadhibu wale wote ambao kwamba waliachana na dini yake. Bali katika uovu wa huyu kiumbe ikafikia anaua watoto wa kiume wote wakizaliwa, kila wakizaliwa watoto wa kiume wa Banu Israeli anawaua, baada ya kuletewa bishara ya kwamba kuna mtu katika hilo kabila dhaifu ambalo wao walifanya kuwa ni watumwa wako, kuna kiumbe atatoka hapo na atakuja kuchukua utawala wako. Kwa hiyo bwana akachukua maamuzi ya kuwa anaua vijana wote, anaua wanaume wote. Kila mwanamke akizaa akipata ujauzito tayari watu wanatembea, anjifungua mtoto wa kiume yuauawa. Faqatala alaf wa malayin, akaua watu wengi. Lakini Allah tabaraka wa taala akiamua kuleta nusra, wallahi hata kama utakuwa chini ya jabali, hakuna mlango hata mmoja upeo kadri ya tundu ya sindano, Allah akiamua kuleta nusra anaileta. Allah akateremsha nusra yake kwa wana wa Israeli kwa kumtuma Musa alayhi salam. Si kumtuma tu Musa alayhi salam, Allah alitaka kufanya miujiza mikubwa ibakie kuwa ni historia katika vitabu ikisomwa. Huyo ambaye kwamba alitoa oda ya kuua vijana wote, yeye ndo akaja kumlea kijana ambaye kwamba atakuja kuangusha utawala wake. Mama Musa alipofikiwa na hali ya kujifungua, akajifungua kijana chake. Allah tabaraka wa taala akamwambia, la takhafi wala tahzani, usiwe na wasiwasi, usiwe na huzuni. Na haya ni masomo ya kiimani ambayo yatakikana Waislamu tuyasome. Muislamu siku zote, hakuna katika kamusi ya Muislamu kitu kinachoitwa hofu isipokuwa hofu min Allah tabaraka.
Kwa sababu gani? Inna ma'iya rabbi sayahdin. Hii darasa ya kwanza. Musa alayhi salam anazaliwa, mama Musa ambiwa kijana chako mchukue. Mola wangu nampeleka wapi? Mchukue mtie katika sanduku. Akamweka kwa sanduku. Ambia faalqihi fil yam, mtupie katika bahari. Sisi tulivyokuwa ni watu wa ubishi sasa hivi tuliofia. Allah anatoa maamrisho fulani, wewe unaleta ubishi. Mola wangu kwa nini iwe hivi? Ndio mfano tumeutoa kwamba tumeambiwa sisi tuswali. Mola wangu kwa nini tuswali? Kwa nini tuswali swala tano? Kwa nini hazitoshi swala mbili peke yake? Mama Musa kuwa hivyo. Yeye alipoambiwa mpeleke mtoto wake kwa bahari, akamchukua akampeleka kwa bahari. Allah tabaraka wa taala akamwambia inna radduhu ilaik, sisi tutamrudisha mtoto wako kwako. Wa'du Allah tabaraka wa taala la'at, waadi wa Allah tabaraka wa taala utakuja tu. Kweli mama Musa akampeleka mwanawe kwa bahari na akamtupia baharini. Firaun akiwa katika jumba lake la kifahari anaona tabut inakuja, walinzi wake wanachukua, wanaona ndani kuna mtoto. Firaun yuko na mkewe Asia ambaye alikuwa ni mwanamke mwema. Allah tabaraka wa taala amemtolea mfano ndani ya Qur'an, wa daraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata Fir'aun. Allah amepiga mithali kwa wale ambao kwamba wako na imani ya sawa, huyu mwanamke wa Firaun, pamoja na kwamba mume wake alikuwa ni muovu, lakini yeye alikuwa ni mwema. Na hapa nirudi kwa wale ambao kwamba wanasema ati mwanamke hana dini. Mwanamke dini anayo. Asia pamoja na mume wake kuwa ni muovu, lakini yeye alikuwa ni mwema. Anamwambia Firaun, mume wangu, mimi na wewe hatuna mtoto, huyu ni mtoto baraka Mola anatuletea, kwa nini tusimlee huyu mtoto? Firaun kwa kuwa akili yake ilikuwa ni ndogo na akili ya binadamu ni ndogo, huwezi kufikiria hikma ya Allah tabaraka wa taala. Hivi kweli ushapewa bishara ya kwamba atakuja mwana wa Israeli ambaye atakuja kupora utawala wako? Hili jambo ni zito, kila mmoja hawezi kufikiria. Leo hii anakuja mtoto kwa miujiza namna hii, ilifaa huyu ndo aanze kumkatakata kabisa. Lakini hikma ya Allah tabaraka wa taala, yeye ndo akampokea na akamlea mpaka Musa alipokuja kufikia katika umri wa utu uzima, na tukio ambalo kwamba akalifanya, akakimbilia katika mji wa Madian mpaka akarudi baada ya kupewa utume na Allah tabaraka wa taala. Akafika Allah tabaraka wa taala amwambia Musa, nenda kwa Firaun, faqula lahu qawlan layyina, mpatie maneno layyin. Na hapo pia ni message kwa madua, wawe na maneno laini. Hakuna muovu zaidi ya Firauni hapa. Lakini maa dhalik Firauni akaambiwa apewe maneno laini, hakuna haja kutukanana wala kusemana vibaya. Lakini akakataa huyu bwana, akatoa oda hawa watu wa Banu Israili wote wakamatwe na wauawe. Allah tabaraka wa taala akamtuma Musa alayhi salam atoke yeye na jeshi lake, yeye na watu wana wa Israeli, ahame katika huu mji. Faasri biibadi laila innakum muttabaun. Wa qala Musa rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayati ad-dunya rabbana liyudillu an sabilik rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawu al'adhab al-alim. Du'a yawma Musa, Mola wetu, huyu Firauni yuko na uwezo, yuko na mali, anafanya uovu kwa hii ardhi. Ya Rabbi, muangamize yeye na mali yake, usimuue, usimfikishie mauti mpaka aonje adhabu kali. Allah tabaraka wa taala mwambia mtume wake, qala qad ujibat da'watukuma fastaqima wala tattabi'anni sabila alladhina la ya'lamun. Tumekuitikieni, na sisi kama tunataka kuitikiwa maombi yetu, Allah akasema fastaqima, kuweni na msimamo katika dini ya Allah tabaraka wa taala, msiwe na ittiba'u hawa, msifate matamanio ya nafsi, msiwe ni watu wa dhulma wa nafsi zenu. Allah akamwambia Musa na watu wake wawe na msimamo. Kisha wakatoka wakakimbia usiku, watu wa Firauni wakawafuata na jeshi ambalo kwamba ni jeshi kubwa, wao wako wachache, wenzao wako na vipando, wao hawana vipando, wako na mbuzi kadhaa.
Mpaka wanafika katika bahari, wana wa Israeli wanasema inna la mudrakun, Musa untuchukua tupeleka kwenye balaa zaidi, tukamatwa hapa kisha tupigwa tena, inna la mudrakun. Musa asema kalla inna ma'iya rabbi sayahdin, niko na Mola wangu atanipatia hidayah. Kweli Musa alayhi salam akapewa mafundisho na Allah tabaraka wa taala, apige ile bahari, fanfalaqa fakana kullu firqin qatawdi alazim, ile bahari ikagawanyika ikawa ni vipande mbili, chini ikawa kuna barabara. Faazlafna thamma alakharin, Allah tabaraka wa taala akawapitisha wana wa Israeli. Na hii ni nusra ya Allah tabaraka wa taala. Ukiwa wataka kupata nusra, kuwa na istiqama, Allah atakuongoza. Bahari ambayo ni maji ajabu, Allah tabaraka wa taala kwa amri yake na kitendo kidogo cha Musa, bahari ikatawanika, watu wa Musa wakapita. Wamefika upande wa pili, watu wa Musa wanamwambia Musa, nyanyua hiyo fimbo, haya maji yarudi, ili Firauni asipite, aweza pita akatufikia sisi. Hii akili ya binadamu hajui hikma ya Allah tabaraka wa taala. Allah anamwambia Musa, la utruk al-bahra rawa, wacha bahari hivyo hivyo. Bahari ikatulia namna hiyo, barabara iko. Firauni anafika pale anasema, waona sasa hii bahari imeniogopa mimi Mungu wake, ikafunguka, twendeni watu wangu. Watu wa Firauni wakapita, wanafika katikati, Allah tabaraka wa taala anatoa oda kwa Musa alayhi salam, ya Musa, nyanyua fimbo yako. Ile fimbo ya Musa, Allah tabaraka wa taala akatoa amri, ikanyanyuliwa, maji yote yakamfikia Musa, yakamfikia Firauni na watu wake wote wakaangamizwa, wote wakaliwa na samaki. Lakini Allah tabaraka wa taala asema, la, wewe Firauni, wewe ni muovu, wewe lazima adhabu yako iwe ni kali. Alyawma nunajjika bibadanik litakuna liman khalfaka aya, mwili wako tutautoa, watu watauona kwamba yule ambaye kwamba alikuwa na kibri katika ardhi, alikuwa hataki kumwabudu Allah tabaraka wa taala, alidai kwamba yeye ndo Mungu. Leo hii mwili wake wako wazi akiwa amefedheheka. Alyawma nunajjika bibadanik litakuna liman khalfaka aya wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilun. Lakini ajabu, wengi wa watu tunaghafilika. Allah akatuletea hizi misimu ya kheri, tumeghafilika. Kwa sababu gani? Wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilun, tumeghafilika na hizi aya. Sasa hii siku ambayo Allah tabaraka wa taala alimuokoa Musa ni siku ya Ashura, ambayo Mayahudi na Manasara wakawa wanafunga kumshukuru Allah tabaraka wa taala, na Mtume alikuwa anaifunga hii kabla hajaenda Madina, toka akiwa Makka alikuwa anafunga yom Ashura, na Mayahudi walikuwa wanafunga. Alipohamia kadhalika Madina, akawaona wanafurahia hii siku na wanafunga, anawauliza, wanasema hadha yaumun najja Allahu tabaraka wa taala Musa, hii ni siku ambayo kwamba Allah alimuokoa Musa min aduwihi Firaun, kwa adui yake Firaun. Fasama Musa shukran lillah, Musa akafunga kwa kumshukuru Allah, na sisi tufunga kwa kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kuokoa mababu zetu kutokamana na huyu adui mbaya. Mtume alayhi salatu wassalam asema nahnu aula bi Musa minkum, sisi tuna nafasi kubwa kwa Musa kuliko nyinyi Mayahudi na Manasara, kwa sababu sisi mtume binafsi, mtume mwenyewe, mitume wote ni ndugu, mtume wote ni ndugu, kwa sababu dini yao ni moja, ujumbe wao ni moja, makusudio yao ni mamoja. Asema sisi tuna haki zaidi ya kumfata Musa na kufurahia kwa kuokoka Musa kuliko nyinyi. Mtume alayhi salatu wassalam akawa anaifunga akiwa ndani ya mji wa Madina. Ilipofika mwaka wa 9, Mtume alayhi salatu wassalam anawaambia masahaba zake, kama tutafikiwa na mwaka ujao, mimi nitafunga siku ya 9 na siku ya 10, lengo kuwakhalifu hawa Mayahudi na Manasara. Lakini Mtume alayhi salatu wassalam hakufikiwa na mwaka ujao, akawa amfariki. Lidhalika ulama wakatuambia hii siku ni sunna kufunga, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam aliwaamrisha watu wafunge. Sunna nyingi Mtume alikuwa hawaamrishi watu. Mtume alikuwa anawabainishia watu fadhila ya siku ya Arafa, anawabainishia watu ayyamul bid, lakini alikuwa hawaamrishi wafunge. Ama yawm Ashura, Mtume alayhi salatu wassalam aliwaamrisha masahaba zake wafunge.
Amarana Rasulullah an nasuma yawma Ashura, Mtume akatuamrisha kufunga siku ya Ashura. Falidhalika hii ni amri, pamoja na kwamba ni sunna, lakini Mtume ametia msisitizo kwamba watu wafunge kwa kuamrisha. Falidhalika ni sunna sisi kufunga hii siku ya Ashura. Na ulama wakataja katika marati za kufunga hii siku, ima ukafunga siku ya 9 ambayo ni leo. Yule ambaye kwamba atakuwa amefunga leo na akafunga ni kesho, alhamdulillah, hiyo ni tamaa ya Mtume alayhi salatu wasallam, alitamani afanye hivyo. Lakini waweza ukafunga siku ya Ashura peke yake, hakuna tatizo, sababu imethubutu Mtume sasa yeye alifunga siku ya Ashura, hakufunga siku ya Tasua, sababu tamaa yake haikufikia. Falidhalika akafunga hii siku. Lidhalika ulama wasema ukiamua kufunga siku moja la basi bidhalika, ama waweza ukaamua kufunga siku ya 10 na siku ya 11, kwa sababu lengo ya hii siku ni kuwakhalifu Mayahudi. Siku ya kwanza utafunga ili tuwakhalifu Mayahudi, na siku ya pili utafunga siku ya Ashura yenyewe. Ama martaba ya nne unaweza ukafunga siku zote hizi tatu. Yote na yote hii ni sunna na ni miongoni mwa OFA za Allah tabaraka wa taala ambazo ametuletea sisi kwa lengo la kutusamehe madhambi yetu. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa dhil ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din washfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma rudd al-muslimina ila dinika raddan jamila. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuq wal isyan waj'alna min ibadika ar-rashidin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu al-hazna idha shi'ta sahla faj'al umurana ya rabbana kullaha sahla. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام. اللهم اغفر لمن حضر هذه الجمعة ولوالديه وافتح لسماع المواعظ قلبه وأذنيه، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Unatazama An-Nisaa TV.